Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lihimidiwe. Mahali ulipo tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliye juu, uketie mahali pa juu palipoinuka, ni wewe Mungu uwezaye kunena. Sisi ni wanadamu, hatuwezi kunena chochote, hatuwezi kufanya chochote bila wewe Bwana. Naomba ushuke kwa kila mmoja Bwana, tusaidie. Piganie mama huyu, mpiganie mtoto huyu, mpiganie kila mmoja Bwana. Tunapokwenda kulisikia neno hili Baba, tukawe hodari katika ulimwengu wa roho. Kazi za kuzimu zishindwe, kila nguvu zote za giza, roho za kuzimu, vifungo vyote vilegee katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa umuhimu wa zaka na zabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunajifunza katika Mwanzo 28 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu ukiwa pamoja nami, ukinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula mie nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipo mtoto wa Mungu, ninakuomba baba yangu, hebu elewa maandiko haya siyo ya kwangu mimi. Mimi siwezi, siwezi dada yangu, siwezi baba yangu, watu wa Mungu, siwezi chochote. Anatuambia hapa kwamba aliweka nadhiri. Leo mimi na wewe tumeweka nadhiri, tumeshindwa kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasoma, wakati uko wakati mgumu, Ulisema babu, ukinibariki mimi sitakusahau Mungu. Mungu nitakukumbuka, nitakuja nyumbani mwako nikutolee. Oh Yesu. Mwingine akaweka nadhiri, baba, tazama niko mwaka wa mwisho, niko form 4 au niko form 1, niko darasa la 5. Mungu nisaidie nisome, nikipata kazi mimi sehemu ya mshahara wangu nitaikata katikati nikutolee. Leo kapata kazi. Mungu sio kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kumwekea kitu halafu akasahau. Anaweza asikujibu kwa wakati ule, lakini anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Umeshasoma, ulishasahau, kama uliweka nadhiri, leo uko serikalini, wewe ni mbunge, wewe ni waziri, wewe ni dokta, wewe ni smatra, wewe ni mhasibu wa benki, haya wewe ni nani? Ni mwalimu. Lakini cha kushangaza, kiburi kimeinuka. Ndiyo maana katika kupata kazi kuna vitu vinatufuatilia, ni Mungu anaviachia. Maana uliweka nadhiri hujatoa sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Unapotamka sehemu kitu kwamba wale jamani, mimi na nimeguswa nitoe hiki, nimeguswa nataka nitoe hiki, toa, fanya. Yaani kwa dakika hiyo fanya. So nasema nitakuja tu nichangie, lakini naona bado tutaendelea kuwasiliana. Oh, sawa sawa, endelea. Hao wenzetu hao wakina Yakobo walikuwa watumishi. Akasema, babu, ukinipa chakula, ukanipa na nguo nivae, ukanilinda katika njia niendayo, ukanilinda nisipate kansa, ukanilinda nisipate kisukari, ukanilinda nisipate korona, ukanilinda nisipate kaswende. Oh Yesu, nitakuja Na kile kitu ambacho utaniwezesha mimi kwenye masomo ofisini, ukanirinda mimi nikamaliza mwendo salama mpaka ninastafu, mimi nimesimama kama jiwe, sina magonjwa, familia yangu yote iko salama. Baba, hakika sitalisahau neno lako Baba, nitarudi katika nyumba yako, katika mshahara wangu Bwana nitakutolea sehemu ya 10. Lakini leo cha kushangaza, watu tumegeuka kuwa nyoka, watu tumegeuka kuwa mbwa mwitu, tumevaa makoti, tumevaa magauni, lakini ndani ni mbwa mwitu. Tunaendesha magari, lakini cha kushangaza hujarudi katika nyumba ya Bwana na kutengeneza. Rudisha nadhiri uliyoitoa. Ulitoa nadhiri wewe, uliweka nadhiri, katoe. Ndio maana leo watoto wetu ni walevi, ndio maana ndoa zetu zina migogoro, ndio maana maisha yetu ni ya shida, ndio maana tunaota ndoto chafu, ndio maana sisi ni tunasumbuliwa na nguvu za giza, ndio maana leo tunasumbuliwa na madhabahu za mabibi na mababu. Walitamka maneno enzi zile wakati hatujazaliwa, lakini leo yameinuka na we umeokoka. Wokovu wako haukusaidii kitu kwa sababu uliweka nadhiri bado hujatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Acha umuhimu wa zaka na dhabihu una nguvu sana, na huwezi kubarikiwa kama hutoi sadaka. Mimi hilo nakwambia, huwezi kumuona Mungu. Yaani ukiamua kushuka mbele za Mungu uwe mwaminifu. Sadaka yoyote unasikia watumishi wa Mungu anahubiri na wewe unasikia roho kabisa inaugua kwamba hapana, nasikia kujitoa. Toa, toa dada, toa kaka, toa mama, toa baba, toa kijana, utabarikiwa. NADHIRI, yani unapoweka NADHIRI usiweke mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende katika maandiko. Luka. Andika hapo Luka sura ile ya 3. Tuangalie Luka 18. Luka 18. Luka 18. Luka 18. Luka 18 mstari wa ngapi? Wa 12. Maandiko yanasema hivi: mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Yaani anafunga kwa juma mara mbili. Kwa juma anafunga mara mbili. Kwa juma ninatoa zaka katika mapato yangu yote. Naona sadaka ina muhimu, umuhimu wa zaka na dhabihu. Yakobo aliweka NADHIRI, alijua bila sadaka bado sijaishi. Mchawi ili akuroge hawezi kukutumia magonjwa, hawezi kukutumia presha, hawezi kukutumia kansa, hawezi kuleta pepo la kisukari, hawezi kukuletea pepo la mafarakano. Ofisini hakuna mtu anayekupenda, wote wanakuchukia ndani ya familia. Pasipo kutoa sadaka, pepo ama shetani bado hajafika kwako. Yanatumwa kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo we ugundue mtu wa Mungu uliyeokoka, ukasimama katika roho na kweli, ugundue kwamba sadaka ya mtakatifu ina nguvu kuliko mapepo wala wachawi, waganga wa kienyeji, mashetani wote walio kuzimu. Ijumaa wanatoa kafara, damu, apeleke ndoo za damu, ndo sadaka. Unaona kwa nini kwa Ijumaa kila siku wanapeleka, kila wiki Ijumaa? Lakini sisi kwa Mungu tunashindwa kujua kusudi la Mungu, kwamba umuhimu wa zaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Malaki. Tusome Malaki sura ya 3 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Tuone na penyewe nasemaje, Tujue umuhimu wa zaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: Je, mwanadamu utamwibia Mungu? Lakini nyinyi mwaniambia mmekuibia zaka na dhabihu.
Anasema mstari wa Malaki sura ya 3 mstari wa 8, je, mwanadamu utamuibia Mungu? Lakini nyinyi mwaniambia mimi, nanyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mliponiibia zaka na dhabihu, nyinyi mmelaniwa kwa laana. Ehe, Yesu tusaidie Baba, tusaidie Yesu, tusiwe wezi, tusaidie mfalme amani, tusaidie, hatujui tulitendalo, tusaidie, maana mmeniibia mimi nami taifa hili lote. Leteni zaka, mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kikawemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo mahali, isiwepo nafasi ya kutosha. Au la, nanyi kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye wala haribuye mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hata upukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika shamba, asema Bwana wa majeshi. Umeona watu wa Mungu, soma hiyo Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Anasema, je, mwanadamu taniibia mpaka lini? Nanyi mwasema tumekuibia sisi kwa namna gani? Naye anasema pale mliponiibia zaka na dhabihu mmelaniwa kwa laana. Mfalme Baba, tuko mbele zako, saidie Baba, saidie Yesu, tuko mbele zako, tunahitaji msaada wako Bwana, tusaidie Baba. Tumeshindwa kujua muhimu wa zaka na dhabihu, tumeshindwa kujua kabisa Bwana. Tunashuka mbele zako Baba, tunahitaji msaada wako, tusaidie. Tunatamani kuiona mbingu, lakini mbingu ni ngumu. Tunashambuliwa katika ulimwengu wa roho. Tazama watu wameweka nadhiri, tazama watu wana magari, tazama watu wana mashamba, wana mifugo, wana majumba, wanafanya biashara, wanaingiza kila siku, lakini Bwana wamekusahau wewe. Oh, mfalme wa amani, samehe Bwana, samehe Yesu, samehe, samehe taifa lako Bwana, samehe watu wako Bwana. Oh, Mungu asaidie watu wa Mungu. Endelea kusoma, utasoma Mwanzo, endelea kusoma hii habari, Mwanzo sura ile ya 4 na mstari ule wa 4 mpaka wa 5, utaona Kaini alitoa sadaka iliyo bora. Mungu atusaidie. Baba, mama yangu, mahali ulipo, tafakari kwamba wakati tulio nao ni wakati wa mwisho. Mambo tunayoyatenda hayafai mbele za Mungu. Tumekuwa wezi kabisa, tumemsahau Mungu, tumepeleka kwa waganga, tunawapelekea waganga sadaka, tunawapelekea waganga ambao hawana lolote kabisa, tumepelekea mitume wa uongo, tunatoa 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 1,000,000, tunatoa mambuzi, tunatoa makuku kwa manabii wa uongo wanaotumia maji na mafuta, wanatumia keki, wanatumia mikojo ya kifaru. Baba tusaidie, mfalme wa amani, tuko mbele zako. Oh, mfalme wa amani, samehe taifa lako Bwana, samehe watu wako Bwana. Ninaomba toba Bwana, samehe, samehe Bwana. Wamekuibia wewe Yesu, wamesahau uliko watoa Baba, katika shule uliwasomesha wewe. Tazama, walianza na watu, lakini wale wenzao wameshakwisha kufa, lakini wao wako hai Baba. Sisi ni nani? Samehe Bwana. Mwambie Mungu nisamehe mahali ulipo. Mwambie Mungu ninashuka. Mwambie Mungu ninanyenyekea. Mwambie Mungu nisamehe. Oh, Yesu samehe Baba. Samehe. Samehe mfalme wa amani. Tuko mbele zako. Ni wangapi Baba ulianza nao shule? Ni wangapi Baba walishakwisha kukuacha? Walifika mahali wakakata tamaa, walifika mahali wakajiingiza kwenye vitu vya ajabu, lakini wewe NADHIRI uliyoiweka ndiyo ilifanya wewe ikuokoe, lakini leo hujatimiza. Hebu weka umuhimu wa zaka na dhabihu ili upate kubarikiwa, maana mtu usipotoa huwezi kubarikiwa. Tunaona kwamba Habili alitoa kitu kizuri sana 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 mpaka akabarikiwa, ndugu yake akamwonea wivu Kaini. Kaini akamwendea ndugu yake kumuua.
Mungu tusaidie, Mungu tutetee. Basi mahali ulipo, tuombe kwa ajili ya toba, tushuke mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunatubu, samehe Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, ninashuka mbele zako Baba, yawezekana tuliweka nadhiri hatujatimiza. Baba, tunanyenyekea mbele zako, tunahitaji msaada wako Baba, tunaomba toba, utusamehe. Samehe Bwana, takase Bwana, takasa Bwana, ninahitaji kuziona mbingu, watoto wako wanahitaji kuiona mbingu Baba, taifa lako linahitaji kuiona mbingu, lakini Baba tumefarakana nawe kulingana na ahadi za uongo tulizoziweka. Tumeenda kwa waganga, tumeenda kuzimu, tumeenda Firmasoni, lakini mfalme amani ukishuka, kamgusa mama huyu, kamgusa kijana huyu, kamgusa mtoto huyu, mwingine aliweka nadhiri, Mungu ukinipa mme, Mungu ukinipa mke, nitakutumikia. Leo umempa ndoa amekusahau, leo umempa watoto amekusahau, hata kanisani haji. Baba aliweka nadhiri. Samehe Bwana, samehe mfalme amani. Baba, samehe, samehe taifa lako, samehe watu wako mfalme amani, samehe Yesu Kristo, samehe Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Wenzetu waliweka nadhiri wakatimiza, lakini sisi tumekuwa Baba watu wenye shingo ngumu. Samehe, saidia Yesu, saidia Yesu, samehe Bwana, tusamehe. Tunaomba toba yako Baba, tunanyenyekea mbele zako mfalme amani, tunaomba tusamehe. Samehe taifa lako, samehe Mungu wa Isaka, samehe pale unapoona kwamba hatujatimiza. Sisi ni wanadamu, twaishi katika asili ya dhambi. Oh Yesu, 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 samehe Yesu, tusamehe Yesu. Natubu mbele zako Baba, tubu kwa ajili ya taifa lako, natubu Yesu Kristo, samehe mfalme amani,